Na baba wa Prisca yuko wapi?
Baba Prisca kwa sasa hivi sijui aliko. Sina mawasiliano naye.
Na ni kwa nini hamna mawasiliano na ni wapi alipo?
Yaani sijajua kwa kweli, ila hatuna mawasiliano naye.
Ilikuwaje mpaka baba Prisca akaamua kuondoka?
Yaani nashindwa hata kuelezea kutokana tu na changamoto ya mtoto. Kwa hiyo akaamua tu aondoke, aniache. Basi mimi nikabaki tu na mtoto wangu, maana ni wa kwangu.
Kutana na Mama Prisca, mkazi wa Morogoro, ambaye anapitia nyakati ngumu katika malezi ya mtoto wake Prisca. Mama Prisca anaeleza kuwa mtoto wake alimzaa akiwa hana shida yoyote wala mapungufu yoyote, lakini baada ya miezi kadhaa mtoto wake alianza kupata homa za hapa na pale mpaka kupelekea kupata mishtuko ya mara kwa mara. Naam, mtazamaji anayekutazama Mama Prisca anatamani kufahamu majina yako yote matatu na historia ya maisha yako.
Kwa majina naitwa Ana Mzelu, natokea Morogoro. Nina changamoto ya mtoto. Mtoto wangu ana miaka 2, lakini hana uwezo wa kukaa wala kufanya chochote. Yaani hawezi kujitegemea. Napitia wakati mgumu sana juu ya mtoto wangu. Natamani hata kwenda kutafuta kazi nifanye, lakini inashindikana kutokana na hali ya mwanangu. Kwa hiyo, nilikuwa naomba msaada. Nipate hata kiti tu nimweke mwanangu. Pia nilikuwa nahitaji hata tu afanyiwe mazoezi mwanangu, sina hata hela ya kumpelekea akafanyiwe mazoezi. Kwa hiyo hivyo naomba tu msaada. Yaani mnisaidie tu kwa vyovyote vile ili niweze kujikimu maisha yangu. Maana napata shida. Yaani siwezi kufanya chochote, maana inashindikana. Hata nikitaka kumpa mtoto wangu mtu, naomba tu nisaidie nishikie mtoto wangu nifanye kitu fulani, hawezi akakubali kwa siku zote hizo, atakubali tu mara moja. Kwa muda mwingine inanipa changamoto. Siwezi kujitafutia, siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba msaada, mnisaidie.
Families Media ilipata nafasi ya kufanya mahojiano na mama huyu ili kufahamu zaidi changamoto anazokutana nazo katika majukumu yake ya kumlea mtoto wake Prisca. Ulipoenda katika vituo vya afya, mtoto aligundulika na tatizo gani haswa? Maana tunamuona akiwa na mshtuko kila muda, shida ni nini?
Nilivyoenda hospitali wakaniambia ni degedege, lakini alishawahi kupewa dawa akatumia, lakini bado.
Aisee, pole sana.
Asante.
Na hapo unapoishi ni kwa nani?
Hapa ni tumepanga, sio kwetu.
Na hela ya kodi mnapata wapi, hali ya kuwa umesema huwezi kufanya kazi kwa sababu ya changamoto ya mtoto?
Tunaenda twalima miraba, tunakuwa tunawekeana zamu na dada yangu. Wakati ukifika, siku akienda yeye mimi nabaki na watoto, nikienda mimi yeye anabaki na watoto. Ndio hivyo tunakuwa tunapata hela ya kula na kufanya mambo mengine.
Umesema kazi mnayofanya ni kulima miraba. Je, mraba mmoja unalipwa shilingi ngapi?
Unakuta 20,000, 20,000 ndo unapewa, yani unakatiwa mraba. Unalima, unapewa hela yako. Basi.
Jambo kubwa na la kuhuzunisha ni kwamba baba wa mtoto Prisca alikimbia nyumbani kwa lugha nyepesi. Unaweza sema amemtelekeza mtoto na mama na kutokomea pasipojulikana.
Baba wa Prisca yuko wapi?
Baba Prisca kwa sasa hivi sijui aliko. Sina mawasiliano naye.
Na ni kwa nini hamna mawasiliano na ni wapi alipo?
Yaani sijajua kwa kweli, ila hatuna mawasiliano naye.
Ilikuwaje mpaka baba Prisca akaamua kuondoka?
Yaani nashindwa hata kuelezea kutokana tu na changamoto ya mtoto. Kwa hiyo akaamua tu aondoke, aniache. Basi mimi nikabaki tu na mtoto wangu, maana ni wa kwangu.
Aliondoka akiwa amekupa taarifa ama hakutoa taarifa yoyote, ulishtukia tu mtu hayupo?
Hakunipa taarifa yoyote. Ameondoka tu ambako mwenyewe sikutegemea.
Imekuwa ni kama mchezo kwa wanaume wengi kuwakimbia wake zao pale ambapo wanaona wamezaa watoto wenye ulemavu. Hakika inasikitisha sana. Prisca anaeleza kwa uchungu sana pale ambapo anamuona mtoto wake akipatwa na mishtuko ya mara kwa mara na kutokukaa chini mwenyewe. Na je, katika familia yenu kuna mwingine mwenye changamoto hii ya ulemavu ama ni wewe tu?
Tuko mama yangu, yani mdogo wetu wa mwisho, na mimi hapa na dada yangu. Wote tuna watoto walemavu.
Na umesema katika familia yenu mdogo wenu wa mwisho ana ulemavu. Sawa, tukija kurejea kwenye upande wa changamoto unazozipata katika kumlea mtoto huyu ni zipi?
Changamoto napitia nyingi ambazo nyingine hazielezeki.
Unaweza kuzieleza ili mtazamaji anayekutazama aweze kutambua.
Changamoto ninazopitia, nashindwa kufanya kazi. Yaani hata kazi ikitokea unashindwa kufanya kwa sababu utamwachia nani? Inakuwa ni mtihani. Kuna muda kiukweli naumia nikimwangalia hata mwanangu hivi kama unavyomuona, muda wote anastuka, naumia. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana mtoto wangu ipo siku na yeye akapata msaada. Asante.
Na kipi haswa ambacho ungependa Mtanzania anayekutazama hivi sasa akusaidie?
Mimi nilikuwa naomba msaada. Cha kwanza kabisa sina makazi. Makazi, mavazi, chakula, malazi. Na nilikuwa pia naomba mwanangu hata tu apate kiti, ili na mimi muda mwingine niwe namweka kwenye kiti naye awe apate na wafadhali, maana muda wote unakuta analala, akichoka kulala nambeba. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu na mimi nipate hata kiti, mwanangu japo awe anakaa, na mimi muda mwingine muda wa kumbeba na mimi kidogo nipumzike.
Mtazamaji wa Faza Families Media, kama tulivyokueleza hapo awali, leo hii tumekuja kukutana na Mama Prisca ambaye mwanae ana matatizo ya ulemavu, ama tuseme alipatwa na degedege akiwa mtoto mdogo bado, ama unaweza kusema mchanga. Na hapa leo hii tumekuja kuzungumza naye kuhusiana na changamoto zinazomkabili mtoto wake, na ameweza kuelezea changamoto nyingi ambazo zinamgusa mtoto huyu. Hivyo anaomba msaada kwa Mtanzania yoyote muweze kumsaidia mtoto huyu aweze kupata kiti, na yeye pia aweze kupata chakula, malazi na mavazi, kwani maisha yake yamekuwa ni changamoto kubwa hasa akiwa na mtoto huyu Prisca. Hivyo wewe kama Mtanzania unaweza msaidia mama huyu chochote kitu ili aweze kutimiza wajibu wake kwa mtoto wake. Jina langu naitwa Sabitina Ali, nyuma ya kamera ipo Gervas Machaku. Ukiguswa na taarifa hii, unaweza msaidia mama huyu kupitia namba 0789 54 95 33.